Ulishafanya movement hizo zote kabla ya kuja hapa da?
Yeah, nilishiriki actually BSS ya iloisha huu msimu uliopita.
Hiyo iliyopita juzi, okay?
Yeah, lakini sikupita sadly.
Kwa nini? Ulikuwa uliishia level gani?
Huko huko tu Arusha.
Okay.
Nilifika mpaka kwenye top 20 and then sikutoboa kwenye top 5.
Majaji walikuambiaje?
Madam Rita aliniambia like I'm really good. Ninayo ile ability ya kuwa a star and yeah, hivyo ndo vitu navyokumbuka kwa sababu sipendagi kukumbuka vitu negative.
Ah, walikudisappoint.
Yeah, like Master J, lakini I understand ana issues zake mwenyewe, sio kuhusu mimi.
Master J alisemaje?
Alisema ni wa kawaida sana.
Kuna hapo nikimuigizia sauti yake.
Yeah. Yeah.
Ah, dada wewe ni wa kawaida.
Yeah. Umepatia. Ndio hivyo hivyo.
Hey, ilikuvunja moyo, ikakukatisha tamaa.
Yeah. Not really, ilinisukuma sana. Kwa sababu kulikuwa kuna hiyo ndio ya Madam Rita na mtu mwingine sikujua nani, kwa sababu Salama hakusema kitu. S2KIZZY aliniambia pia hivyo hivyo nifanye tu mazoezi.
Yeah.
Yeah.
Mtu kama S2KIZZY kukwambia wewe ufanye mazoezi, kauli yake uliichukuliaje?
Nilichukulia vizuri kwa sababu naamini kwamba ana sikio zuri. So kama aliniambia nifanye mazoezi and that's what I've been doing, nimekuwa nikifanya mazoezi.
Kwa mtu kama Master J ambaye ana historia kubwa kwenye hii game ya Bongo Flava, amefanya vitu vingi, kukuambia wewe kwamba wewe bado sana.
Yeah.
Unaweza ukapata kitu gani? Kitu gani unafikiria? Umewaza nini?
Sikufikiria sana kwa sababu sio mtu ambaye mimi personally yani I look up to him. Kwa hiyo yani nilikuwa tunaona huyu sio mtu wangu. Unajua huwezi kukubaliwa na kila mtu. Kuna watu wako
Lakini kuna watu wanamuita Godfather.
yani ya kwao sio wa kwangu. Yeah.